Monday Special, mtazamaji wa MCL Digital, nikukumbushe tu kwamba hii ni kona ya Mwanaspoti kama ilivyo ada. Ilikuwa ni Jumaa pekee, lakini hivi sasa tunapata fursa na Jumatatu ya kukutana na wewe kwa ajili ya kuiangalia yale ambayo tuliangazia Ijumaa, kwa maana yaliyotokea weekend hii ambayo imemalizika jana. Kwa uchache, kati ya mengi ambayo tumekuandalia ni kuhusiana na wapi ambapo hesabu za Yanga zilikwama. Kama inavyofahamika, jana walipoteza kule jijini Cairo kwenye mchezo wa marudiano ya kuwania nafasi ya kuingia makundi ya kombe la shirikisho dhidi ya Pyramid kwa mabao 3-0. Tutaliangalia hilo kwa undani hapa nikiwa na Thomas Ngitu, lakini pia tutaangalia ni yapi ambayo yametokea weekend hii kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara. Mnyama Simba ameonekana kurejea baada ya kujeruhiwa kwenye mchezo wa kule CCM Kambarage dhidi ya Mwadui. Umepata matokeo kwa maana ya kuifunga Mbeya City mabao 4-0. Juma Mwambusi ameendelea kupata tabu na kikosi chake, lakini pia tutaangalia kuhusiana na yale ambayo yanaendelea huko majuu. Niko Kovac, kocha wa Bayern Munich, kibarua chake kimeota nyasi. Tutaiangalia hilo, lakini pia tutaangalia issue inayomhusu Super Mario Balotelli ambaye ameonyeshwa kitendo cha ubaguzi wa rangi nchini Italia kwenye ile Serie A. Ngitu, karibu sana.
Asante, shukrani.
Ya, mtazamaji wa MCL Digital, kama nilivyokuambia tunaanza na issue za hapa nyumbani. Kwa kwanza ni kuhusiana na issue ya Shomari Kapombe. Mbona amepost kwenye Instagram account yake kwamba ameamua kuachana na timu ya taifa. Kuna kitu gani hasa Ngitu? Umri wa Kapombe bado unaonekana kuwa mdogo. Kitu gani ambacho kiko nyuma ya hili sakata?
Mimi naweza nikasema kwamba Kapombe yeye amejitazama yeye kama yeye. Unajua yeye ndo mwenye siri yake moyoni, na tuliona kwamba aliitwa katika kikosi cha CHAN hakwenda. No one knows kwamba alikuwa anakumbwa na nini, japokuwa kwamba aliondoka Simba pia alikuwa na majeruhi, na hata katika statement yake ameelezea kabisa kwamba kitu ambacho kinamuondoa timu ya taifa ni kutokana na kushindwa kucheza mara kwa mara baada ya kuwa na kusumbuliwa na majeruhi. Dakika mwisho akaandika hata Simba anashindwa kucheza dakika 90 hivi sasa. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine inabidi tumuelewe Kapombe kwa upande wake. Anaangalia kama national team kashaichezea, sasa ni wakati sahihi sasa hivi kutengenezwa namba mbili wengine wenye type ya Kapombe kuweza kuisaidia nchi, kwa sababu tumeona baada ya Kapombe kujiweka pembeni kuchezea timu ya taifa kabla hii hajatangaza, tumekuwa tukihangaika leo Hassan Kessy, mara Boniface Maganga, mara Salum Kimenya. Kwa bado hatujapata hadi Haruna Shamte kabisa, bado hatujapata mtu sahihi ambaye anaweza akaziba nafasi ya Kapombe. Kwa hiyo sasa ni kama katualert mapema kwamba yeye kajiondoa, tuabidi tutafute mbadala wake.
Wapo wanaodai kwamba Kapombe hana mahusiano mazuri na Etienne Ndayiragije. Wapo wanaodai hivyo. Pengine hili limemsukuma kufanya maamuzi haya.
Mimi sidhani, unajua unapokuwa unacheza timu ya taifa unakuwa unapeperusha bendera ya nchi yako. Kama hauna mahusiano mazuri na mwalimu, lakini kila mtu anajua uwezo wako. Kwa hiyo mimi naamini kwamba mwalimu hatuweza kukuweka nje. Lazima utacheza, na mpira uwanjani haujifichi. Mpira sio mchezo wa kusema unacheza bado unajificha, ni mchezo wa uwanjani na kila mtu anajua kiwango cha Kapombe. Lakini kwa point ambayo ametumia Kapombe ya kwamba majeraha ya mara kwa mara ndio yanamfanya ashindwe kucheza timu ya taifa, ni kweli. Lama angalia ugali wake, kwa sababu Simba ndo anaendesha maisha yake kwa muda huu. Simba ndo kila kitu kwake. Kwa hiyo Lama afikirie pia, japokuwa timu ya taifa ni kitu kikubwa, na Kapombe muda wote akiwa fit alikuwa anachezea timu ya taifa, kila mtu analijua hilo tangu akiwa chipukizi, namba 2 tegemeo katika kikosi cha timu ya Tanzania. Kwa hiyo tuache maamuzi yake, tuheshimu maamuzi yake.
Michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo iliendelea weekend hii ni pamoja na wekundu wa Msimbazi kwa maana ya Simba kupata matokeo ya mabao 4-0 dhidi ya Mbeya City. Tutauangalia huu mchezo kwa undani, lakini pia Coastal Union ikiwa Tanga kule kwenye uwanja wa Mkwakwani walipokea kipigo cha mabao 2-1 dhidi ya Mbao. JKT Tanzania walipoteza nyumbani kwa bao 1-0 dhidi ya Tanzania Prisons. Ndanda Kuchele wakiwa kule Mtwara waliibuka na ushindi mabao 2-0 dhidi ya Ruvu Shooting. Polisi Tanzania nao waliibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Alliance. Polisi Tanzania nao waliibuka na ushindi kwenye uwanja wao wa nyumbani wa bao 1-0 dhidi ya Alliance ya Mwanza. Ngitu, tuangalie mchezo wa Simba ambao wametoka kupoteza, wameibuka na ushindi kwenye uwanja wa Uhuru. Kiwango cha Simba ulikitazamaje?
Sina mashaka na Simba inapokuwa katika viwanja hivi viwili kati ya Uhuru pamoja na uwanja wa Taifa, kwa sababu ni sehemu au ni eneo ambalo linafanya wacheze mpira wao kila siku. Na hata kama unakumbuka kwamba wiki iliyopita nilisema kabisa kwamba changamoto ambayo tulikutana nayo katika uwanja wa Shinyanga ni uwanja, kwa sababu Simba kocha Patrick Aussems anapenda kucheza soka maridadi la chini la pasi, kama anavyojisemea Haji Manara kwamba pu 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 pu, zile ndo aina ya soka lao. Kwa hiyo wanapoenda katika uwanja kama ule wa Kambarage Shinyanga, walikuwa wanapata wakati mgumu kucheza mchezo wao, ikawa na walazimu sasa kucheza mpira tofauti. Lakini Mwadui ambao ndo uwanja wao nyumbani baada ya Mwadui Complex kufungiwa, walikuwa wanacheza mpira ambao washazoea kucheza nao pale kila siku katika ule uwanja. Kwa kushinda goli 4 kwa Simba katika uwanja wa Uhuru ni jambo ambalo mimi nilikuwa nalitarajia, na ukiangalia kwa wapinzani wao Mbeya City ni timu ambayo ina struggle sasa hivi kupata matokeo kutokana na muunganiko wao bado kuwa haujakamilika.
Tom, tuangalie vita ya kwenye kuwania ufungaji bora Ligi Kuu Tanzania Bara. Meddie Kagere alifunga kwenye ule mchezo bao moja, anafikisha mabao 8.
Ndio.
Mabao 8 ya Kagere na wanaomfuata chini. Unaizungumziaje hii vita?
Kagere inabidi apongezwe kwa sababu speed ambayo anaenda nayo ni speed ambayo alikuwa nayo, naweza kusema ni zaidi ya msimu uliopita. Lakini safari hii pia tuwapongeze wachezaji wetu wa Kitanzania au washambuliaji wa Tanzania, kwa sababu ukiangalia Kagere akiwa na goli 8 pale juu, wanaofuata wote wachezaji kama sita, kuna wa Polisi Tanzania Ditram Nchimbi, kuna Milaji Asmani wa Simba, kuna Peter Mapunda Mbeya City.
Peter Mapunda.
Ushaona kwamba hawa wote wana magoli manne manne. Kwa hiyo pongezi pia iende kwa wachezaji wa Tanzania kwa hivi sasa kwamba wameibuka. Na michezo ukiangalia mingi bado ipo. Kuna timu ina michezo zaidi ya 28, nyingine 26. So far bado wana nafasi ya kufanya vizuri. Kikubwa ni ku maintain speed ambayo wameanza nayo.
Tom, hali inaonekana kuwa tete kwa Singida. Michezo 10 bila kupata matokeo ya ushindi. Hii ina maana gani kwa Singida ukiangalia na nguvu waliokuja nao Ligi Kuu Tanzania Bara?
Unajua Singida kuna kitu ambacho naweza nikasema kinaendelea hivi sasa, kwa sababu ukiangalia hata jezi zao sasa hivi wadhamini wamepungua tofauti na kipindi kile ambavyo walikuwa wanaanza ligi kuu. Kwa hiyo inawezekana kuna changamoto pale sasa hivi inaendelea, na hata ukiangalia usajili wao jinsi walivyofanya, naweza nikasema ni usajili wa ubabaishaji. Kikosi cha Singida kilipopanda kilikuwa na nyota wengi kutoka nchi za nje, lakini safari hii tunaona kabisa kwamba wanachukua wachezaji wazawa. Sawa, unaweza ukawa unaendeleza vipaji vya Tanzania, lakini unaangalia competitors wako wako vipi. Usimuona kata nani Mbao nao walikuja hivyo hivyo, aina ile ile ya Singida kwamba tufanye majaribio tupate wachezaji. Lakini Mbao wenzao wamechanganisha na wachezaji ambao washacheza ligi. Kwa mfano kama kipa wao amecheza ligi, Said Junior amecheza ligi, Lukindo amecheza ligi, Waziri Junior amecheza ligi. Kwa hiyo Singida kinachocost ni hicho. Lakini tumpe muda pia Ramadhani Swazulima ambaye amechukua timu na ameongoza timu katika michezo miwili, mchezo dhidi ya Simba na mchezo aliocheza alipoteza jana. Kwa hiyo tumpe muda naye kwa sababu kuna gap hapa la michezo mingi.
Ligi Kuu Tanzania Bara, mtazamaji wa MCL Digital, inaendelea leo hii kwa michezo miwili kupigwa. Mchezo mkubwa ni kati ya Azam ya Aristica Cioaba dhidi ya Kagera Sugar. Kuna vita ya Yusuf Mhilu na defense ya Azam. Mhilu ndo anategemea kwenye kikosi cha Kagera akiwa na mabao 4 kama sikosei. Unazungumziaje huu mchezo kwa kuangalia pia Mhilu na defense ya Azam?
Mhilu ana magoli 4 kama ulivyosema, lakini Azam wamekuwa gumu sana wakiwa katika uwanja wa Azam Complex. Na kitu kingine ambacho kinaongeza ugumu katika mchezo huu, kwa sababu Alistika Cioaba akichukua mikoba ya Etienne Ndayiragije alipoteza mchezo wa kwanza kwake yeye baada ya kukaa bench katika zidi ya Ruvu Shooting akiwa Mabatini. So far naamini kabisa kwamba akiwa yuko nyumbani hatokubali kupoteza, kwa sababu kama akipoteza tena mchezo huu maana yake hata yeye anaanza kujiweka katika wakati mgumu. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba Azam wanaweza wakafanya kitu, na ukiangalia backline yao ile ni nzuri. Namzungumzia mtu kama Daniel Amoah, Yakobo Mohamed, ni wachezaji ambao wana pattern nzuri pale nyuma. Licha kwamba Aggrey Morris tayari amesharejea katika kikosi, lakini itamchukua muda taratibu taratibu kuweza kuingia katika kikosi cha kwanza.
Kikubwa kwa hapa nyumbani jana, baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kucheza na michezo mingine ya Ligi Kuu Tanzania Bara, macho na masikio ya wengi yalielekezwa kule Cairo nchini Misri, ambapo wawakilishi pekee wa Tanzania waliokuwa wamesalia kwenye mashindano ya kimataifa kwa maana ya Yanga walikuwa wakicheza mchezo wao wa mwisho. Nafasi yao ilikuwa finyu ya kupindua matokeo na ndivyo ilivyokuwa, Tom.
Yeah.
Si Yanga wanapoteza kwa mabao 3-0. Ulivyotazama mchezo, Yanga walikwama wapi ndani ya uwanja?
Nadhani kwamba walitakiwa kumaliza mchezo wakiwa hapa hapa Tanzania pale CCM Kirumba, kwa sababu unapokuwa uko nyumbani unatakiwa utumie ile nafasi vizuri kama ambavyo wenzetu Waarabu wanatumia. Kwa hiyo ile gap kwanza, kwa namna moja ama nyingine, kwamba wachezaji walikuwa wanaenda kula kijamini, lakini ukweli ni kwamba Uarabuni huwa wana struggle kupata matokeo. Kwa hiyo ushindi wa 3-0 ambao Pyramids wameupata, mimi naweza nikasema kwa sababu walistahili. Mwisho wa siku Zahera ni kama amesema kwamba hata ukiangalia kikosi alichokipanga amekipangua, amemrudisha mtu kama Balinya ambaye tulikuwa tunampigia kelele arudi, kawekea mashabiki wa Yanga, Balinya mlikuwa mnamhitaji, huyu hapa. Lakini tumeona kabisa kwamba game fitness imekuwa changamoto kwake. Sawa, ni mchezaji mzuri, lakini game fitness, kwa hiyo anabidi apewe muda zaidi. Lakini vile vile pengo la Kevin Yondan ambaye ana kadi nyekundu limechangia kwake, yani safu ya ulinzi kupwaya, kwa sababu ukimwangalia mtu kama Lamine Moro, mtu kama Aliali hawana pattern nzuri pale ya kuweza kupambana. Kwa hiyo kitu ambacho kimewagharimu naweza nikasema kwamba safu ya ulinzi ilikuwa na tetemeka au ilikuwa lele mama, kwa sababu Lamine na Aliali tumeona akiwa hawana katika pattern nzuri. Pongezi kubwa ziende kwa kipa Faruk Shikalo, amejitahidi kwa baadhi ya michomo.
Tom, wapo wanaoamini kwamba mwisho huu ni mwisho wa Mwinyi Zahera, tayari ameishiwa mbinu.
Kwa upande wa Mwinyi Zahera kimbinu mimi siwezi kusema kwamba aliishiwa, lakini ukweli ni kwamba inabidi tuwapongeze wapinzani wake Pyramid kwamba ni timu nzuri, ni timu ambayo imewekeza, ni timu ambayo haiendeshi au haijiendeshi kijanja janja. Kwa hiyo nadhani ni muda sahihi wa Yanga kurejea nchini na kuelekeza nguvu zao katika ligi kuu kama ambavyo anasema kocha wao Mwinyi Zahera, kwa sababu hiki ndio kitu ambacho kilichosalia. Kwa hiyo anatakiwa waonyeshe ili aweze kupata tiketi ya kurejea tena kimataifa msimu ujao.
Mtazamaji wa MCL Digital, nikukumbushe tu unaweza kutufuatilia pia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Upande wa Instagram tunatumia mwanasport_tz. Mimi naitwa Elias, mwenzangu ni Thomas Ngitu. Tunatupia kando taarifa za hapa nyumbani, tunaangalia ni yapi ambayo yametokea huko majuu. Ligi Kuu Uingereza jana imeendelea, na kati ya michezo ambayo ilikuwa inafuatiliwa ni mchezo kati ya Everton dhidi ya Tottenham, na kati ya mambo ambayo yalitokea ni pamoja na majeraha ambayo aliyapata Andre Gomes.
Yeah.
Aliumia vibaya, aliumizwa na Son wa Tottenham ni baada ya kufanyiwa tackling.
Yeah.
Wachezaji wengi sana wanaonekana kuzungumza kuhusiana na majeraha ambayo aliyapata. Kiukweli inasisimua.
Ndio, yeah. Ni tukio kubwa kwa sababu nimeona hata klabu ya Barcelona nao wametweet na wamemwombea apone haraka arejee katika kazi yake ya miguu. Na ukiangalia hata picha ambayo inamuonyesha Andre Gomes, ni hatari kwa sababu kifundo ni kama kimevunjika. Inasisimua na inahuzunisha. Ni tackling ya ajabu sana ambayo amefanywa mshambuliaji yule.
Maelekezo yaliyotolewa ni kwamba kiungo huyo wa Kireno anatarajiwa kufanyiwa upasuaji leo hii na anatarajiwa kurejea haraka iwezekanavyo. Ishu zingine ambazo zimeendelea ni kuhusiana na kufukuzwa kwa kocha wa Bayern Munich baada ya kupokea kipigo weekend hii cha mabao 5-1 dhidi ya Frankfurt. Ni kipigo cha fedhea kwa timu kubwa kama Bayern Munich, Thomas. Vipigo vingine ambavyo vimetokea weekend hii vya kushtusha ni Manchester United ambao wamefunga bao 1-0 dhidi ya Bournemouth. Real Madrid wakiwa nyumbani wameshindwa kupata matokeo, wamelazimishwa suluhu na Real Betis. PSG wamefungwa na Dijon mabao 2-1. Tukio lingine kubwa ambalo limetokea weekend hii ni linamhusu mchezaji wa zamani wa Manchester City Mario Balotelli ambaye alikuwa anaitumikia klabu yake ya Brescia ambayo alikuwa anacheza na Hellas Verona.
Balotelli alihitaji kuondoka kwenye uwanja baada ya kubaguliwa. Toma, tukio hili linatoa tafsiri gani kwa nchi kubwa kama Italia?
Italia unajua wamekuwa na matukio yao ya mara kwa mara, kwa sababu sio mara ya kwanza kitu kama hiki kutokea pale nchini Italia. Yaani ni mwendelezo wa matukio. Nadhani ile nguvu ambayo FIFA wameiweka katika upande wa timu za taifa kwamba timu ya taifa iwapo mchezaji au mashabiki wataonyesha ubaguzi wa rangi, basi inaondolewa katika mashindano ya kombe la dunia, lakini vile vile pia italipa fine. Hiyo nidhamu inakuwepo. Kama ukifanya hivi pia kwa klabu hivi lazima italeta. Nimeliona ile tukio kwamba Balotelli alikuwa kama akizomewa na mashabiki. Baada ya kuzomewa alionyesha kabisa kureact kwamba hajapendezewa na kile kitu. Mwisho wa siku alichukua mpira akaupiga kule kule kwa mashabiki. Kwa hiyo yule ni binadamu, na kibaya zaidi ni kwamba yule ni Muitalia mwenzao, kwa sababu anavaa jezi ya timu ya taifa ya Italia. Kwa hiyo kama wanamkebei wakati kuna muda katika kombe la dunia alikuwa anaimba jina lake, hii inakuwa ipendezi, inamvunja morali Balotelli.
Vitendo vya kibaguzi vya rangi vimekuwa vikitokea mara kwa mara nchini Italia na inakumbukwa mapema msimu huu Romelu Lukaku alikutana na adha hiyo. Weekendi hii hayo ndio matukio ambayo yametokea na ambayo tumeyazungumzia, lakini pia nikukumbushe kwamba kuna ligi ya mabingwa Ulaya ambayo itaendelea Jumanne na Jumatano. Mtanzania kwa maana nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Samatta ambaye anacheza KRC Genk ya Ubelgiji ataiongoza klabu yake kwenda kwenye uwanja mgumu wa Anfield kucheza dhidi ya Liverpool. Toma, na nafasi ya Samatta kushine kwenye huu mchezo na utazamaji.
Sijajua kama unazungumzia timu au unaangalia mchezaji mmoja kwa sababu ni Mtanzania mwenzetu.
Tumwangalie Samatta pamoja na Genk yake kwa ujumla.
Kwa Samatta, kwa Genk kiujumla mimi naweza nikasema kwamba Liverpool ni Liverpool bila unafiki. Liverpool ni timu kubwa, Liverpool ni timu kongwe. Genk kupata matokeo katika uwanja wa Anfield itakuwa ni ngumu. Lakini kwa upande wa Samatta tumeona kwamba mechi iliyochezwa Ubelgiji pale, Samatta alikuwa ana force, anajua namna ya kujipanga. Kwa hiyo mawinga wao wale walikuwa na kazi nyepesi, kwa sababu Samatta, mshambuliaji kama Samatta anafunga kwa kichwa na anafunga kwa miguu yote. Kwa hiyo walichokuwa wanafanya wao ni kumwekea njiani na kukutana nayo, na tuliona kwamba aliweza kufunga goli lakini walilikataa kwamba ni offside. Lakini kwa Samatta ni mshambuliaji ambaye anajua kufunga. Nadhani mnanielewa nikisema kwamba anajua kufunga, lakini katika upande wa kupindua matokeo katika uwanja wa Anfield itakuwa ni jambo gumu, kwa sababu Liverpool, Klopp wana imani ya kusonga mbele, na ukiangalia tayari wana mtaji wa mabao.
Hii ni nafasi kwa Samatta kuendelea kujiweka sokoni kwa sababu dirisha la usajili Januari linakaribia.
Ya, ni sahihi kwa sababu hata mwenyewe ana ndoto ya kuingia nchini England, kucheza ligi ya England, na hata ukiangalia katika mchezo wa kwanza alikuwa anapambana, kuna muda alikuwa anapambana yeye kama yeye ili aonyeshe kwamba ana thamani kiasi gani anapokuwa uwanjani. Kwa hiyo hii ni nafasi ya kwake, ndio maana nikasema kwamba kwa sababu analijua goli, anajua namna gani ya kujipanga, anaweza akaperform.
Tazamaji wa MCL Digital, mpaka hapo tunafikia tamati. Mwenzangu Thomas Nyitu, mimi naitwa Elias Solomon. Asante kwa ukubwa na uzito. Tuliangalia ni wapi ambapo Yanga walikwama, lakini tuliangalia maamuzi ambayo ameyafikia Shomari Kapombe, tukaangalia na namna ambavyo Bayern Munich walivyoamua kumtimua kibarua kocha wao. Asante, hii ni MCL Digital.
Subscribe MCL Digital.